Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo naenda kukufundisha ishara 14 kwamba umetiwa mafuta matakatifu na Mungu. Watu wengi hapa duniani tumetiwa mafuta na kupewa mafuta matakatifu, lakini hatujui. Kuna vitu kwenye maisha hatujui, lakini kumbe Mungu kafanya jambo kwenye maisha yetu. Nataka kabla ya kuangalia hizo au hayo mambo ambayo yanaonesha ni ishara kwako, basi tusome kwanza kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27. Nasoma kwa jina la Yesu. Anasema hivi kwamba maana ndugu zangu angalieni. Kwa hiyo neno linasema hivi kwamba maana ndugu zangu angalieni wito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbafu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Kwa hiyo unaona hapo, kumbe usije ukaona unachaguliwa na Mungu ukaanza kusema oh my God, mbona mimi dhaifu hivi, mbona siwezi, mimi naanzaanzaje, nafanya nini? Sababu Mungu anaweza amchague mtu ambaye amemaliza darasa la 7 akampa hekima ya kufanya kazi yake, akamwacha mtu ambaye ana degree au ana masters. Kwa sababu wengi waliosoma sana wakapata elimu ya kidunia, ya maana watu wengi huwa tunahitaji tutembee na reasoning, lakini masuala ya Mungu hayahitaji akili ya kawaida, yanahitaji akili ya mbinguni au hekima kutoka mbinguni. Kuna vitu vya Mungu unaweza uvione hivi hii imekuwaje, lakini ndio ilivyo. Kwa hiyo ukisema utembee kwa akili ya kibinadamu kwenye vitu vya Mungu hutofika popote. So nataka leo nikufundishe ishara, ukiziona hizi 14 jua basi Mungu amekupaka mafuta. Ina maana Mungu amekupa uwezo usio wa kawaida. Cha kwanza, unashangaa una upendo. Una upendo, una moyo wa upendo. Ukiona una moyo wa upendo, ina maana si kawaida, sababu watu wengi hawana upendo, watu wengi wana chuki, wana visasi, hawasamehi. Lakini pia unashangaa unawapenda maadui, sababu maandiko yameweka wazi. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44, anakuambia ukiwapenda maadui na kuwaombea wanaokuudhi, ina maana pale ndo unaweza kupata neema. Lakini pia kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 anakuambiaje? Upendo ndo unaweza kukusaidia. Lakini pia kusoma mstari wa 13 anakuambiaje? Kama hauna upendo, hata ukiwa na karama yoyote ya Mungu inaondoka. Lakini kitu cha pili unashangaa ni mtumishi wa wengine. Nikiwa na maana gani? Ni mtu ambaye unapenda kuwatumikia wengine, kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wengine, hususan kwa kazi ambayo inampa Mungu utukufu. Lakini kitu cha tatu unashangaa ni mwaminifu kwenye mahusiano, ni mwaminifu kwa watu wengine, kwenye kazi. Hata kama umeajiriwa unakuta ni mwaminifu. Hata kwa kazi yako unayoifanya unakuta ni mwaminifu. Lakini kitu cha nne ni unyenyekevu. Ukijikuta ni unyenyekevu, ina maana hapo ndipo Mungu atakupendeza. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema hivi kwamba Mungu huvichukia vitu vyenye kiburi na kuviinua vinyenyekevu. Lakini pia maandiko yanasema kwamba kiburi hutangulia maanguko, lakini unyenyekevu hutangulia kuinuliwa. Kitu cha tano ni mvumilivu unapodili na wengine. Ni mvumilivu, si mtu wa hasira wa kupaniki sana, lakini si mtu wa kutaka kuwatesa watu wengine. Uko tayari kuwavumilia watu, sababu sisi wanadamu tuna tofauti, tuna tabia tofauti, tuna mawazo tofauti, tunanena tofauti. Muda mwingine huwa pia na maisha tunavyochukulia mambo ni tofauti. Kwa hiyo ukikuta una panic, unataka watu labda mtengane, muumizane, mgombane, huwezi ukawavumilia watu wengine, hiyo ni ishara mbaya. Lakini ukiwa na uwezo wa kuvumilia, hiyo ni ishara nzuri ya kupakwa mafuta na kupewa kipawa cha Mungu au vipawa vya Roho Mtakatifu. Sita, upo tayari kufundishika. Watu wengi huwa tuko tayari kudharau, tuko tayari kutowasikiliza wengine, tuko tayari kutofundishika, tuko tayari kujiona sisi ni bora zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo ukiwa tayari kuwa Jifunza. Ina maana hicho ni kipawa cha Roho Mtakatifu kitakachoweza kukusaidia ili uishi kwa maisha ya mafanikio. Lakini kitu cha saba, una huduma inayokuwa na halisi. Mfano wewe ni mkufunzi, mfano wewe ni mwalimu, mfano wewe una kanisa, mfano wewe una huduma yoyote ile, hata biashara au chochote kile unachokifanya, ukiona kinakuwa, ina maana jua umepakwa mafuta na una nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Lakini nane, unashangaa upo kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya Yesu. Ni mtu ambaye umefika ile level, hakuna mtu yeyote atakudanganya kumhusu Mungu au kumhusu Yesu, bila kujali unapitia mangapi, changamoto ngapi, uko tayari kusimama kidete bila hofu, bila mashaka, wala kwenda kwa waganga, wala kwenda kwa wasihiri, wala kwenda kwa wasoma nyota, wala kwenda kwa watu ambao wanaenda kukupoteza na kuharibu maisha yako. Lakini kitu cha tisa, unashangaa maisha yako yanabadilika kabla na baada. Yaani unashangaa maisha yako yanaanza kubadilika. Unashangaa ulikuwa ni mtu ambaye huombi, unaanza kuomba. Ulikuwa ni mtu ambaye hauko karibu na Mungu, unaanza kuwa karibu. Ulikuwa usomi maandiko, unaanza kusoma maandiko. Ulikuwa mtu unatenda dhambi, unaanza kuyachukia maovu, unaanza kuzichukia dhambi. Lakini kitu cha 10, hauogopi kushare na wengine neno la Mungu tena kwa usahihi bila hofu. Uko tayari kuwahubiria watu, upo tayari kuwatumia message za neno la Mungu, uko tayari kumtangaza Mungu wako bila hofu wala mashaka. Lakini kitu cha 10, amini cha 11, ni maana kwamba unashangaa unatumiwa na Mungu kuokoa nafsi za watu. Upo tayari kuwafanya watu waokoke, kuwashauri watu waokoke, kuambia watu waache dhambi, unajitoa. Ina maana hiyo Mungu amekupaka mafuta. Lakini 11, unashangaa unatumia vipawa vya Roho Mtakatifu, vipawa vya Roho Mtakatifu kuwafundisha watu wengine, lakini pia kuwasaidia watu wengine. Kama una karama ya uponyaji unaitumia, una karama ya miujiza unaitumia, una karama ya unabii unaitumia, una karama ya hekima, maneno ya maarifa, au una utambuzi, au unajua kupambanua lugha au kupambanua roho. Unakuta kile kipawa Mungu alichokupa unakitumia kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Lakini mwisho 14, unashangaa una njaa ya neno la Mungu na uwepo wa Mungu, na una njaa ya kuomba, kusali na kufunga. Rafiki yangu, ukiona hamu yako ya kuomba inaongezeka, ukiona hamu yako ya kusoma Biblia inaongezeka, ukiona hamu yako ya maombi na kufunga na kukesha inaongezeka, jua si kawaida. Kwa sababu kihalisia hivyo ni vitu ambavyo vina vita na watu wengi huwa hatuvipendi. Ndio maana tuko tayari tuambie niombee, niombee jamani, au tuko tayari kuacha hata kama maisha yetu hayako sawa. Kwa ukiona una ile passion na nguvu na unajitoa, basi jua Mungu yuko upande wako na anataka kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Mtu wa Mungu, haya mambo 14 yazingatie, yafanyie kazi. Chunguza kwenye maisha yako, na kama hauna, anza kuyapachika kwenye maisha yako. Mungu atakutia mafuta, utakuwa mtu mkuu hapa duniani na utafanikiwa kirahisi, na mwisho wa mwisho mbingu lazima uione tu. Naitwa Apostle Johaness John. Napenda tuma maombi 14, amini 12, na Mungu atakusaidia kuyajibu yote. Mamilioni ya watu wamejibiwa maombi na wewe ni zamu yako. Lakini pia kuna ushauri juu ya mahusiano, juu ya imani, juu ya ndoto, lakini pia tuna ushauri juu ya utajiri na mafanikio. Lakini pia vipo vitabu zaidi ya 40 ambavyo vitakusaidia ili uweze kuishi maisha ya mafanikio na uweze kuwa mtu mkuu hapa duniani. Mtu wa Mungu, kokote kule uliko na unakonisikiliza, usiache kututafuta. Maisha yako yanaweza kubadilika na ukawa mtu mkuu kirahisi sana. Wewe muamini Mungu na kupa hakika yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Naitwa Apostle. I love you so much. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.